TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali na kuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha turn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike kama umependa video hii. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini, na pia usisahau kushare video hii ili wengine waweze kupata kitu ambacho kinachofundishwa hapa. Sitaki kuongea sana siku ya leo, maana nimeamua ama nimetaka video hii sitaki iwe ndefu sana. Ngoja niende moja kwa moja katika maudhui yangu. Kitu ambacho kimenifanya mimi nitengeneze video hii siku ya leo na muda kama huu ni jinsi gani unaweza kupata free internet kwa kutumia VPN hii mpya kabisa kwa hapa Tanzania ambayo inaitwa Wire Tun Binke ama Wire Tun Binke. Kidogo pronunciation ya hii VPN kidogo inasumbua, ndio maana nimeamua kutamka hivyo, lakini natumai tunaenda sawa. Nitoe angalizo kidogo, VPN hii inatumika katika mitandao minne hapa Tanzania ambayo ni Tigo, Airtel, Halotel na TTCL. Kwa Voda nilijaribu ikakataa, lakini unaweza ukajaribu kwa bahati yako, huenda inaweza ikakubali. Pia na Zantel sijajaribu, unaweza ukajaribu kama ni mtumiaji wa Zantel. Pia ngoja niondoe hofu juu ya VPN hii. VPN hii ni VPN yenye kasi zaidi ambayo haijawahi tokea hapa Tanzania. Kama uamini, nitakufundisha na utaenda kujaribu. Pia VPN hii haitumii file, ni setting tu ndogo ndogo na ni rahisi na ni za kawaida ambazo kwa wale wavivu wa kutengeneza file itawasaidia sana VPN kama hii. Kwa kuwa VPN kama hizi zipo kibao na zinafanya kazi, nitakuwa nawaletea darasa kama hizi. Kwa hiyo kwa wale wavivu wa kutengeneza file, naomba msiwe na wasiwasi. Solution ya swala lenu hilo la kutoweza kutengeneza file nitalitatua mimi hapa. Leo sitakuwa na mbwembwe sana, nitaenda tu WhatsApp, nitatuma message, tutaangalia kama zitaenda ama la, ili kuweza kufahamu ya kwamba kama nina salio au sina salio. Ili kuepuka kupoteza muda hapa tutaenda, lakini line yangu nitakayotumia siku ya leo ni line ya Tigo na data nimeshawasha hapo juu, nadhani mnaona. Nitaingia hapa, nikishaingia hapa, labda nitatuma message kwenye line hii hapa, ndio browser hapa, natuma message hapa. Sasa leo nitatuma, nitaandika oi oyo, au nitaandika chochote ninachotaka mimi, na mnaona message ni za leo hizo, na haziwezi kwenda hata usubiri miaka 10 miaka 30 ijayo, hizo message haziwezi kwenda kokote hapa. Na zote nazidi kuzituma tu zikiwa nyingi. Kwa hiyo tusipoteze muda, tumefahamu ya kwamba laini hii haina salio. Kwa hiyo tutatoka hapa moja kwa moja na kwenda kuingia katika VPN hiyo ili kuweza kuona settings zake zikoje. Tusipoteze muda sana, ngoja twende tukaone. Tatoka hapo, nikishatoka hapo ndio nitafuta ile VPN iko wapi. Nitakliki hapa katika hii VPN, nitaingia kama hivi, nasubiri ifunguke hiyo VPN hapo. Pia kama unahitaji VPN hii nitaweka linki katika description yangu hapo. Kwa hiyo kama utahitaji utaingia katika description yangu, utabonyeza hiyo linki, kisha utaenda kuinstall ama kudownload hii VPN. Kwa hiyo kama utahitaji utafanya hivyo. Lakini kabla sijaendelea kwenda kukufundisha settings za hii VPN, na kuomba nikukumbushe kulike video yangu kama umeipenda. Pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini baada ya kumaliza kuangalia video hii. Pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe video yangu, samahani, channel yangu hii. Sasa twende tukaone jinsi gani unaweza ukafanya setting katika VPN hii. Nimewambia VPN hii haihitaji mambo mengi sana. Ni VPN simple sana na ni rahisi. Kwa mara ya kwanza ukifungua hii VPN utaikuta katika mtindo kama huu. Hapa chini mmeona kuna sehemu imeandika servers list. Unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda kuchagua server kisha utaiconnect. Kama itakataa server hiyo, utarudi tena kuchagua server nyingine, utaconnect. Maana unaweza ukaconnect server nyingine ukwambia limited users. Ukiona amekuandikia, ukiona server imeandika hivyo, ujue ya kwamba server hiyo watu wengi wanaitumia kwa muda huo na imejaa. Kwa hiyo unapaswa kuchagua server nyingine. Kwa hiyo twende tukaone labda chagua server gani mimi? Server ambayo nitakayotumia labda huenda nikatumia Poland. Poland, kisha nitatoka hapa nitarudi. Ili kuconnect nitabonyeza sehemu alipoandika not connected hapo. Baada ya hapo utaniambia processing, ataniambia itachukua sekunde 15. Lakini ukiona imechukua zaidi ya sekunde 15, tafadhali nakuomba usipoteze muda, ubadilishe uweze kuchagua server nyingine. Lakini baada ya kubonyeza mnaona imeconnect kabisa hapo. Kwa hiyo nitarudi tena kule WhatsApp kuangalia je, message zangu zimeenda au nitatuma message nyingine kuangalia kama zitaenda ili kuweza kuverify hichi kitu. Kwa hiyo nitatoka hapa na ukishaona hivi imeandikwa baada ya kuingia hapo, na kama mnavyoona zile message ambazo tumezituma mara ya kwanza naziona zimesha kwenda tayari kama hivyo mnavyoziona. Kwa hiyo pia mimi nitatuma message nyingine ili kuweza kuona kama je zitaenda. Nitatuma huyo tena, nitatuma hapo ili kuweza kuona kama zitaenda. Maana message zinaenda hizo, natuma ninavyotaka mimi, naona message zinaenda hizo, zinakwenda hizo message. Kwa hiyo endapo utaona hivyo utajua VPN yako imeshakubali na imesha connect. Pia mnaona kuna kifunguo pale juu kinatoka kinaingia, kinatoka kinaingia, kwa sababu mimi na notification nyingi sana katika simu yangu, ndio maana hichi kifunguo kinatoka. Lakini usipokiona hichi kifunguo katika baada ya kuconnect VPN yako, ujue haiko tayari kuweza kutumika hiyo. Kwa hiyo lazima kile kifunguo kionekane. Kama kitatoka na kurudi, kama kitakaa hapo hapo ni sawa, lakini hichi kifunguo kinatakiwa kionekane. Kwa hiyo natumai mmeona ni jinsi gani hii VPN inafanya kazi na settings zake ambazo zinazofanyika. Hazitaki shida sana, hazitaki uhangaike sana. Kwa hiyo endapo labda utaona server inakusumbua au umeconnect ikakataa, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kutafuta server nyingine na kuconnect. Kwa hiyo itakapokukubalia server hiyo, ujue ndiyo server ambayo inakubali kwa hapo ulipo. Kwa hiyo usihangaike sana kwa kuona ya kwamba server ulioibonyeza imekataa kuconnect. Kwa hiyo unatakiwa tu kufanya option kuchagua server mbalimbali mpaka utakapopata server ambayo inakubali kwa hapo ulipo. Video hii imeandaliwa kwenu na mimi Mr. Likenge. Pia nipende kuwakumbusha kwa wale ambao bado hamja subscribe channel yangu, naomba msubscribe. Pia kama umependa video hii, naomba mlike, na pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini na kushare video hii ili wengine waweze kupata maujuzi haya. Pia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini.